The necessary skills to be able to create their own jobs.
Fishermen in Samia and Bunyala in Busia County have embraced the new technology of lucrative fish cage farming in Lake Victoria in order to improve their businesses. In Busembe Beach, cage farming has drastically reduced cases of insecurity in the lake, where Kenyan fishermen used to lose their lives in hands of Ugandan police. It has also created employment and minimized overfishing. Despite setbacks of insecurity at the lake, lack of regulation on fingerlings, theft and natural calamities, farmers remain committed to achieve their goals of eradicating poverty and unemployment, which has been the biggest threat in the recent days.
Vijana wanatusaidia kazi, vijana ambao ni watoto yatima wanatusaidia kazi katika keji, wanapata vile wanaweza rudi shuleni. So tunaomba wahisani waingilie kati, watusaidie katika chama hiki ili kiwe na nguvu sana, hata tuandike watu katika community.
Hii ni pesa yako umewekeza mahali, una hakika mwezi fulani nitapata kiasi fulani ya pesa kulingana na ile samaki umeweka kwa keji yako. Kwa kuwa hii inachukua muda, na wavuvi wetu hapa wamezoea ile anaweka leo, kesha anavuna, lakini wale wamevumilia kama sisi tumeonelea hii ni iko na faida kuliko hii uvuvi wa kawaida.
Tukiongeza product fish cages mingi, kama serikali wanaweza kuinvest, wapanue, tulete zile kubwa kama zile zenye nimekuambia zinawekwa kule mbali na capacity ya 60,000. Kwanza kabisa italete either transporters, watu wanakuja kutafuta fish wakizipeleka wherever. Two, itapeana opportunity ya kujenga factory. Na among the thinking ambayo tulikuwa kama nasewa ikitengenezwa zile industrial park, ilikuwa ni kwamba tukuwe na raw materials za various things, inaweza kuwa samaki, inaweza kuwa fruits, ambayo watu wanaweza sasa kufungua factory hapo na waweze processing.
All right, we are now taking another breather right.